Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Tuwe serious, tuwe makini. Huwezi kuleta watu 4,000 na zaidi au 5,000 hapa, baadaye kaonekana unafanya mzaha. Sio jamani? Mmetoka kila pembe ya jimbo hili la Geita, na inawezekana wako wengine wametoka nje ya jimbo hili wamekuja kwenye hija. Pamoja na kwamba mmealikwa, lakini hamkuburuzwa kuja hapa, sio? Hey, parokia za huku sizifahamu. Sijui parokia inaitwa parokia ya Nyanta Kubwa. Sikuona gari linaleta watu linasema sasa tumesomba watu wa parokia ya Nyanta Kubwa watakaa hapa. Yale magari matipa yale ya mwaga mawe yale. Kwa hiyo tutofautishe kati ya rundo la mawe na mkusanyiko wa watu, sawa? Mawe yanamwagwa na yanaweza kukaa katika umoja yakawa pamoja kwa muda mrefu, lakini hayana mipango, hayakuja kufanya mkutano. Sisi tumekusanyika, tuko pamoja kwa sababu tuna malengo. Hatukumwagwa kama mawe. Umoja wetu huu na ujio wetu huu hapa, ina maana tumekuja, tumejipanga, tunajua kwamba kuna kitu tunataka kukifanya. Na vizuri sana semina hii au mafundisho haya imetolewa wakati watu wanajiandaa kwenda kwenye hija. Mtu ambaye amejiandaa kwenda kwenye hija ni mtu ambaye amejipanga, ameweka moyo wake mahali pamoja, yuko kwenye safari ya imani ambayo ni ya kiroho, lakini hayo wakati mwingine tunaifanya kwa matendo. Tumetoka kule, tunaonyesha hali ya kwenda mahali fulani kwa ajili ya hija, kwa hiyo kwamba tunafanya safari ambayo tunatumaini baadaye tutafika kilele chake, ambacho ni mafanikio ya maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kimwili, na hatimaye mwili ukitengana na roho, hatimaye safari yetu tufikishe wapi? Mbinguni. Ndicho kilicholeta hapa. Kwa maana hiyo basi, lazima mambo haya tuyachukulie kuwa serious. Hatuwezi kutoka hapa tukawa kama tukutoka na kitu, tukarudi nyumbani kwenye sehemu zetu za kazi, watu wasione mabadiliko, kwa sababu kitakachoonyesha kwamba hiki kitu tumekichukulia katika undani wake ni matokeo yatakayopatikana tutakaporudi, tutakuwa tumetoka, sio? Jambo la tatu ambalo nimemaliza nalo, nimemaliza na mfano unaodai kufanya maamuzi, sio? Kufanya maamuzi. Changamoto zipo na zinapokuwepo maisha yanaendelea. Kwa hiyo lazima tufanye uamuzi kwamba tuna sababu ya kubadilisha yale ambayo pengine yanatufanya tudoore. Huo uwezo tunao. Na unapokuwa umetatua matatizo yako, hata usipofikia mwisho, bado utajipongeza na bado tutakusifu, kwa sababu ili kujaribu kuliko kutofanya kabisa. Ukiwa unajenga nyumba ikikushinda kuimaliza, huwezi kwenda kwa padre ukaungama kwamba baba, nilijipanga kujenga nyumba nikashindwa. Sio dhambi. Kwa hiyo ujipange ukiwa unajiamini, ukijua kwamba mwisho wa siku hiki kitu ninachokifanya ninaweza nikakifanikisha. Na hilo ndilo linalotofautisha mwanadamu na viumbe vingine, na hilo ndilo linalotofautisha mashine iliyo hai ambayo ni mwanadamu na mashine kama pikipiki. Pikipiki haijitambui, wewe ndio unaweza ukasikia kwamba ina matatizo, lakini mwanadamu akiwa na matatizo lazima yeye mwenyewe ayatambue kwamba anayo matatizo na ajipange kuyatatua. Zile jitihada za kutafuta suluhu ya matatizo yako tayari ni hatua kubwa katika maendeleo. Baada ya hapo, mimi nitakachogusia, nitagusia juu ya changamoto za jumuiya ndogo ndogo. Tumeshaanzisha, sio? Sasa tunaimarisha na kukuza. Ukiimarisha kitu bado kiendelee. Siku hizi tuwezi kuongea juu ya kitu cha maana bila kuongelea juu ya uendelevu, kwa Kiingereza sustainability. Sasa tunaimarisha tulichokiimarisha, tulichokipeleka kwenye garage, Kitengeneza kimekuwa imara na kinaweza kikatusukuma kwenda mbele, kikaendelea kufanya nini? Kukua. Tunapofanya jubilei ya miaka 50, inawezekana umri huu wa miaka 50 ni umri wa mtu mzima, lakini inawezekana jumuiya bado ni changa, au uelewa wa jumuiya ndogo ndogo bado ni changa, wakati umri wa jumuiya unazidi kwenda mbele. Uelewa mdogo. Jumuiya ukiangalia maana yake wanavyoeleza juu ya jumuiya, jumuiya wanasema ni kikundi cha watu, ni kikundi cha watu wanaoamua pamoja. Mnifuate vizuri, ni kikundi cha watu wanaoamua pamoja, sio kushirikiana. Kuna neno hilo, wanaamua pamoja kushirikiana katika kukabiliana na changamoto za maisha yao kwa pamoja. Neno limerudi pamoja, kwa faida ya wote. Tuko pamoja. Kwa hiyo ukiangalia unapounda jumuiya, kwanza watu wanaounda jumuiya lazima wawe na uelewa wa kujua kwamba ni sisi tunaoamua. Kila mwanajumuiya ajione ni sehemu ya jumuiya, na anapounda jumuiya awe mshiriki katika kuiunda. Vinginevyo kama hilo halitakuwepo, maana yake unaweza ukaunda jumuiya, lakini jumuiya isifanye nini? Isiishi, kwa sababu wana jumuiya watajiona kwamba sio sehemu ya jumuiya, kwa sababu pengine wamelazimishwa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo wanaamua pamoja ili kushirikiana. Father ameongea hapa, umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Ndio maana yake, kushirikiana pamoja ili kukabiliana na changamoto za jumuiya kwa pamoja. Tumegundua changamoto hizi, na sio lazima ziwe changamoto, hata mazuri tunayoyakuta tunayafurahia kwa pamoja kwa faida ya wote. Hakuna mtu ambaye anaachwa nyuma, sio? Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ambapo ndipo chimbuko la jumuiya ndogo ndogo, nadhani sura ya 7 mstari wa 17 mpaka wa na kuendelea, sio? Nitasema kwa ufupi, sitasema yote. Anasema walikuwa na vitu vyote shirika. Hakuna hata mmoja katika jumuiya aliyekosa mahitaji. Kwa maana kwamba inawezekana jumuiya zimeanza kwa mtindo wa pengine kusema mtaa huu mtakuwa Mtakatifu Brigita, mtaa ule mtakuwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Na kwa hiyo matokeo yake inakuwa kama umekatwa kipande cha mkate. Mimi natumaini wale wanajumuiya chini ya uongozi Iharakia waliamua kwamba hawa wanajumuiya sehemu hii iwe jumuiya, lakini kwa kuwategemea watu wanaoishi katika jumuiya ile, wao ndio wanakuwa kama wana maamuzi. Na wanapowagawa sasa, wale wanajumuiya wanabaki kuwa kitu kimoja. Sasa sina uhakika kama katika jumuiya zote za Tanzania na popote zilipo watu wanakuwa na uelewa wa kutosha kwamba jumuiya inaundwaje na wanajumuiya wanapaswa kuelewaje jumuiya ni nini, malengo yake na wajibu wanaopaswa kutimiza katika jumuiya. Kwa hiyo inawezekana kukawa na uelewa mdogo, kwa maana ya kwamba jumuiya zilivyoanza pengine watu hawakuelewa kitu hiki maana yake nini, wakajikuta katika kundi ambalo limegawanywa. Na kwa hiyo katika hali kama hiyo tutategemea matokeo ya kuwa na kundi ambalo linafanana na rundo la mawe. Wanapokutanika wanakuwa hawana malengo, wanakutanika kwa sababu wamerazi. Kwa sababu katika uendeshaji wa jumuiya utahitaji pia elimu dunia. Kwa hiyo tunapoongea juu ya kuimarisha Jumuiya ndogo ndogo na kuzikuza, lazima yapo mambo mengine ambayo tunapaswa kuyafanya. Ndio sababu tunasema tunamhudumia mtu kimwili na kiroho. Kwa hiyo jamani, hakikisha kwamba mnapeleka watoto shuleni, sio? Mpeleke watoto shuleni, kwa sababu kusoma na kuandika au elimu dunia tunahitaji tena katika kipindi hiki cha utandawazi, na dunia inakwenda kwa haraka. Ukizembea wewe utabaki nyuma, sio? Hey. Mwalimu Nyerere alisema wazungu wanatembea wakati sisi tunafanya nini? Tunakimbia. Lakini angezaliwa sasa hivi anaweza akasema wazungu wanapaa wakati sisi ndio tunajikokota, pengine tunatembea kwa magoti. Kwa hiyo dunia inaenda haraka. Kwa hiyo mnapoongea juu ya uelewa, ina maana ya kuwa na elimu pia, ili kwenye jumuiya, shughuli za jumuiya tuziendeshe tukiwa na upeo, kwa sababu elimu ni ufunguo, inakusaidia kujua mambo mengi. Lakini vile vile kuwa na elimu kwa maana kwamba sasa tunapoamua kufanya shughuli za jumuiya tujue kwamba ni kitu chetu. Wanasema kwamba jumuiya inaweza ikazaliwa ni kama mtoto, ikaishi, lakini inaweza pia ikafa, sio? Inaweza ikafa. Kama ikizaliwa ikawa dhaifu, ikakosa matunzo, haiwezi kukua, na kama haikui hatimaye inaweza ikafa. Kwa hiyo unaweza ukakuta wakati mwingine jumuiya zinafanya nini? Zinafika mahali fulani zinakufa, kwa sababu wale waliomo hawana zile sifa za kufanya jumuiya iendelee kufanya nini? Kuishi. Kwa hiyo uhai wa jumuiya unategemea kila mwanajumuiya, na uelewa wa mwanajumuiya unahitaji ujuzi na stadi za kazi za kila mwanajumuiya. Kuna wengine wameshakuwa wazee sana, hawataweza pengine kuenda tena shuleni. Zamani kulikuwa na kisomo cha watu wazima, lakini siku hizi sio kama sehemu nyingine. Kwetu huko havipo tu, tumebaki na vituo vya elimu ya watu wazima. Lakini tunachotaka kusema, mtoto wa kizazi hiki hakikisha kwamba anaenda shule, kwa sababu ujinga ni kizingiti, ujinga ni mzigo. Na tulipopata uhuru tulisema maadui wetu wakubwa ni watatu: ujinga, umaskini na maradhi. Na ujinga ni katika mpangilio huo. Ukiwa mjinga huwezi kuwa tajiri au huwezi kupata mahitaji yako. Na ukikosa mahitaji, matatizo mengine yote yanaingia hapo. Ukiugua una dawa. Taanza kupanda kwa waganga wa kienyeji, taanza kusema wameniroga. Kumbe wewe ulijiroga mwenyewe au unajiroga mwenyewe kwa kutojiongeza kupata elimu dunia. Father Amigo ameongea vizuri sana juu ya hilo, lazima tuliangalie. Kwa hiyo nimesema changamoto ya kwanza ni uelewa, na nimeshatoa jibu. Tufanyeje sasa? Jumuiya tuziunde au tuzikuze, kwa sababu tunazo tayari, kwa kuelewa kwenye jumuiya tunakwenda kufanya nini, malengo yake ni nini, kila mmoja, kila mwanajumuiya anapaswa kufanya nini katika jumuiya. Jambo la pili ambalo ni changamoto katika jumuiya ni ugumu wa kubadilika. Ugumu wa kubadilika. Na Waafrika, ninasema hivyo kwa sababu na mimi ni Mwafrika. Ningekuwa mzungu pengine ningeonekana nimewadharau. Lakini kwa vile na mimi ni Mwafrika, hilo ninalisema sitaonekana nimewadharau, lakini ni ukweli kwamba Waafrika kwa sehemu kubwa walio wengi ni wagumu wa kubadilika. Piga ua, mtu abadilike. Hatufanye mambo namna hii. Tukienda hivi hatukuzoea. Hamkuzoea. Kaa chini mkapime, muone uzuri wake, halafu mbadilike, mchukue hatua stahiki ili muweze kwenda mbele. Vinginevyo tunabaki pale pale. Tunakuwa na matatizo. Ndio sababu siku hizo hawatumii neno matatizo, wanatumia neno changamoto, kwa sababu hata mafanikio yanaweza yakawa changamoto. Kuna mwanafalsafa mmoja alisema, nitasema kwa Kiingereza alafu nitafsiri.
Watu wanakusanya pesa wanamtupia, wanaleta. Ametumia fursa ya kutokuwa na ajira kupata pesa. Huyu anabeba cheti, analialia. Kwa hiyo moto ni fursa. Na fursa hapo ndipo unapokuta ugumu wa maisha yetu. Tubadilike. Ugumu wa kubadilika. Tuna tabia ya kuwa na roho mbaya, fitina. Eti mahali fulani baba mmoja alianza kuwa na tatizo la kuharisha. Anaharisha, hali ni mbaya ghafla, ameanza kuharisha na harisha na harisha. Wamepeleka dispensary, imeshindikana. Wakampeleka kwenye hospitali ya wilaya, imeshindikana. Hospitali ya mkoa imeshindikana. Wakampeleka Bugando, haiwezekani. Wakampeleka Muhimbili, anazidi kuharisha. Wakamshauri aende pengine Kenya ama Kenyatta Hospital. Wakampeleka, bado anaharisha. Wakawashauri kwamba pengine ingekuwa vizuri waende kwenye hospitali kubwa zaidi kama wana uwezo, waende Dubai, waende China, waende Marekani, waende St. Thomas Uingereza, waende Ujerumani, waweze kufanya. Lakini pia wakasema mrudi kijijini, mtumie hata sio na maombi. Sasa yule bwana wakashindwa kumpeleka, sio, wakamrudisha kijijini, wakawa wanamtibu kwa miti shamba, na wakati huo wanamuomba Mungu amsaidie. Baada ya miezi minne yule bwana kuharisha. Wakasubiri miezi mingine miwili kujiridhisha kwamba amepona. Akaenda pita na wakamshukuru Mungu, wakaomba hata misa ya kumshukuru Mungu kwamba baba yao jirani mwana jumuiya amepona kwa muujiza. Baada ya miezi mingine miwili akaanza tena kuharisha tena zaidi. Wakaja kugundua kumbe tatizo yake si ugonjwa, ni wivu tu. Jirani yake alipata pesa akaanza kujenga. Kila akileta mchanga yeye anaharisha, akileta mawe yeye anaharisha, akileta tiripu 10 kwa siku ni mahututi. Sasa pale alipopona ni kwamba yule aliyekuwa anajenga hela ilipelea, ujenzi ukasimama, yeye akapata nafuu. Alipopata hela akaendelea na ujenzi, akazidi kuharisha, akaharisha, akaharisha. Kwa hiyo ukiishi na watu wenye fitina, hizi homa za vipindi sijui nini haziwezi kukosekana. Na wanasema kati ya vitu ambavyo sisi Wakatoliki vinatufanya tusiwe na ushiriki hai kwenye ibada, ile active participation, kimojawapo ni wivu. Mtu anaingia kanisani, wimbo ni mzuri, umezoeleka, anashindwa kuimba. Kwa nini? Mwenzake amesuka vizuri, kiangalia mbele. Sasa tubadilike, tubadilike. Awe nanyi, alafu nikarudi huku nikakimbia, na awe rohoni mwangu, inueni mioyo. Nikasema tumeinua. Kwa hiyo lazima tubadilike. Hilo tatizo tunalo, fitina, roho mbaya, utaki mwenzako aendelee. Sasa watu wote tukae hivyo hivyo, tusinunue magari, tusifaulu mitihani, tusifanye nini. Lazima tubadilike. Na mambo mengine pengine yamebadilika. Mimi nakumbuka tulipokuwa shule ya msingi, ukionekana uko darasani unasoma, mwenzako anakuambia hivi, unasoma kuwa nani?
Eti nisisome nisikazane. Nataka sasa mambo kama hayo inawezekana yamepungua, lakini ni kikwazo, ni kizingiti katika maisha kubadilika. Wanasema ili uweze kuwa na maendeleo ya kweli lazima ubadilike katika kufikiri na ubadilike katika kutenda. Uweze kubaki ulivyo. Lazima ubadilike katika kufikiri, lazima ubadilike katika kutenda. Gani? Kwa sababu mafanikio au kitu chochote tunachokifanya kinategemea vitu vitatu. Kichwa, kwa sababu akili ndio inafikiri, sio? Kitu cha pili kinategemea mikono ulionayo, na kitu cha tatu miguu yako. Akili, mikono na miguu yako. Maana yake unafikiri, kile ulichokifikiri unatumia mikono kufanya nini? Kukitenda. Kama hakiko hapa unakifuata sehemu nyingine, umemaliza. Ukaenda mahali fulani, kuna mtu anajua kuogelea lakini yuko pembeni kule, nenda karibu na ziwa, uingie kwenye mashindano ya kuogelea akupe pesa. Mwingine yuko ziwani hawezi kuogelea, nenda huko ukalime, ana kipaji cha kulima lakini anabaki pale pale. Ni mrembo lakini sasa anamsema, anasema tari hata na Yesu, ama ukafanya kawaida au ukakoboa ukawa na rangi mbili kama capsules, huku ni Coca-Cola, huku ni Fanta. Vitu vyote tunavitazamia. Aliyetengeneza kompyuta aliangalia kwenye kichwa cha mtu. Mambo mengine hakujua kwamba yanaweza yakafanywa na kompyuta. Watu wanagundua vitu vipya kwa kuitumia kompyuta. Kwa hiyo kichwa chako ni utajiri mkubwa. Shida ya kompyuta huwezi kuifungua bila password. Kwa hiyo watu wamejaza utajiri hapa, wamebeba vichwa kama ubao, lakini vina ufugo, hawana password. Mtu uko maskini wakati utajiri wote uko hapa. Fungua. Tamaduni mbaya, yaani watu tumeishi, tumerithi utamaduni fulani, kwa sababu utamaduni unaenda kabisa karibu kwenye damu ya mtu. Anafikiri kulingana na utamaduni wake, anatenda kulingana. Kuna makabila mengine ng'ombe wanasema ni wa kwao, yaani Mungu aliumba ng'ombe kwa kabila, kwa ajili ya kabila fulani. Kwa hiyo wakiiba ng'ombe hawatendi dhambi, na wanawalea vijana rika fulani, hawa ni wakuvamia ng'ombe wa watu na kuteka na kuleta, hawaungani. Sasa utakapokuwa unawahubiri neno la Mungu, kupenya ule utamaduni inakuwa vigumu. Nitakuja kueleza huko mwishoni kwamba hata kama hizo changamoto zipo, zisifanye jumuiya zisiwepo, kwa sababu jumuiya iko kwa ajili ya kuondoa hizo changamoto. Ndio nasema sasa tukae pamoja, tuelimishane kwa pamoja, tuelewe pamoja, alafu tuseme hili tulipeleke kwa pamoja, na wewe utakapokuwa unaliishi dhamiri haitakuuma, kwa sababu ni kitu ambacho jumuiya imefanya nini? Imekikubali, na wewe unaishi kwa amani. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo vinaleta ugumu fulani, kwamba tuna tamaduni mbaya, lakini hizo tamaduni zinaweza ikawa ni ngazi au hatua ya kwenda kwenye mafanikio. Mtakatifu Paulo alipoenda Athene alisema watu wa huku ni watu wanaompenda Mungu kweli. Sasa nimepita hapo nikakuta hapo wanamwabudu Mungu asiyeonekana. Huu sijui ni wa Mungu gani? Huyu ni Mungu asiyejulikana. Wengine wanamwabudu ng'ombe, wengine wanaabudu jua. Akasema hawa watu wana imani katika Mungu. Sasa mimi cha kufanya sitawafanya nini? Sitawazuia.
Kufanya haya wanayoyafanya. Nitawapeleka taratibu, niwaelimishe ili kusudi ile Mungu ambaye wanasema sio kufika unawakemea. Ufike kwanza uwaelimishe, uwaeleweshe. Mtu anayevaa ilizi, ukimvua ilizi bila kumweleza umuhimu wa rozari, anabaki kule kule. Walau hatua ya kwanza anaamini katika nguvu fulani, sio ya kumlinda. Ila sasa ile ilizi aliyovaa haina nguvu ndani yake ya kumlinda, kama Father alivyosema kwamba nguruwe akiwa hai hawezi kulinda magari yako na nyumba. Yuko huku kwenye matakataka. Akiwa mzima na uhai hawezi kulinda nyumba yako na mali zako. Sasa afe tena, sio nguruwe mzima, jino tu ndio linakuja kulinda mali. Jino la nguruwe mfu ndio sasa unaliweka kwenye mto, chini yake ilinde usingizi wako, ilinde mali yako, wakati nguruwe akiwa hai mzima mzima hawezi kufukuza hata tumbili au ngedere. Sasa unaona hapo kwamba kuna shida. Lazima tubadilike, kwa maana kwamba kuna vitu tunaviamini. Kuamini katika nguvu fulani si dhambi, ni jambo jema, lakini kile unachokiamini kina uhalisia wa kukusaidia. Sasa kazi yetu sisi ni kuambia kwamba sasa vua ilizi, vaa rozari, kwa sababu rozari inaweza ikafanya nini? Ikakusaidia. Na rozari inapokusaidia haikusaidii kwa maana kwamba ni yenyewe inayokuja kufanya kazi, inakusaidia kwa maana inashirikiana na juhudi. Kusali misa takatifu, kusali kawaida, sala nyingine na kutenda matendo mema, unapata neema ya msaada. Na hiyo neema ya msaada ndio itakayokusaidia katika mambo unayoyatenda. Kwa hiyo unatenda ukisaidiwa na neema. Na tunapokufundisha kwamba uvae rozari, haina maana kwamba rozari ndio itakayotenda miujiza, ndio itakayechota maji, ndio itakayofanya sijui nini. Hapana. Vaa rozari, nenda kuchota maji. Neema inayotokana na rozari kwa upande mmoja au kwa sehemu kubwa, Mungu ndiye anayejua atakavyoweza kukusaidia. Unaweza ukaenda kuchota maji kama kuna mlima na wewe ni mzee, ukakuta kuna kijana mwenye roho nzuri akakusaidia kuchota maji kupelekea kule mlimani, alafu ukaendelea na safari. Hiyo ndio kazi ya neema. Na matokeo ya sala huwezi kuyapima uhalisia. Lakini kama ninavyosema, mara nyingi watu hatujiongezi. Watu hatujiongezi. Unaomba alafu unasubiri ile sala ndio ifanye kazi. Na wakati mwingine tunadanganywa, watu wanasema haya, nyanyua mikono juu, omba, haya naomba mwanamke ombe, wanaomba mwanamke. Asema na nini? Matokeo yake akirudi nyumbani mwanamke hayupo. Aliyekuwa anamdaka sio kwa makosa. Haya wenye wanaomba wanawake dakeni, wanadaka. Wanaomba magari, wanadaka. Mimi sijawahi kukutana na gari njiani ambayo nasema hili lilipatikana kwa mchungaji. Sasa ninaenda Dar es Salaam kupata namba za usajili. Kwa sababu kama limetoka mbinguni likashuka, halijasajiliwa. Sasa jua nalipeleka Dar es Salaam hapo. Lakini wakati mwingine tunachanganya sisi wenyewe. Mambo mengine tunakuwa kama tunayaelewa, alafu mengine inakuwa kama hatuyaelewi. Sisi, mimi nimefundisha seminari ya Rubya kama mara tatu hivi, naenda narudi, naenda narudi. Mseminari akipata 90 kwenye biolojia, akapata 80 kwenye kimia, akapata sijui ngapi kwenye fizikia, alafu dini akapata 10 na Kilatini 20, tunamfukuza. Kwa sababu kichwa ni kile kile. Unawezaje kwenye kichwa kile kile ukapata 90 kwenye fizikia, alafu kichwa kile kile dini ukapata 20, ambayo tena inaonekana rahisi, na Kilatini ukapata 10? Inaonekana hiki kitu na kidharau, au wewe mwenyewe unajichanganya. Na kwa maana hiyo wakati mwingine watu wanaonekana vitu vingine wanavifahamu, lakini vingine hawavifahamu. Tuchukue kwa mfano, ukienda mmekuja kwenye hija, au waliokuja kwenye hija mna mambo mengi ambayo mnamuomba Mungu, sio? Hey, na mojawapo wengine hawana uzao, wameoana hawajazaa. Sasa watakwenda kwenye hija, wanamuomba Mungu au mtakatifu fulani au Bikira Maria ili wapate watoto. Sio? Ni vizuri kabisa. Lakini mkishaomba kwa Bikira Maria, mkifika nyumbani mnatazamana tu hivi. Nasema tumeomba kwa hamfanyi kitu ili kusudi watoto watokee. Huko kucheka kunaonyesha kwamba mmeshapata jibu. Sasa inawezekanaje ukaenda kuomba mazao yako yastawi alafu usiweke mbolea? Unasema nimesali rozari kuyaombea mahindi yastawi. Rozari haileti mbolea. Unaomba rozari. Nilipokuwa katika uchungaji wangu nilipata changamoto moja. Baba mmoja akaja parokiani, amenunua pikipiki, anataka ibarikiwe. Mimi sikuwepo, nilikuwa kwenye mavuno. Niliporudi wakaniambia kuna muumini amesema hawezi kurudi nyumbani mpaka muonane. Sasa niliporudi, wakati huo nilikuwa naendesha pikipiki, nikabadilisha nguo zangu, nikaenda kukutana na huyu muumini. Hehe, una shida gani? Anasema huwezi kwenda nyumbani. Akasema ndio, nimenunua pikipiki, siwezi kuipeleka nyumbani kabla hujafanya nini? Haujaibariki. Nikaibariki pikipiki, haina makosa na nini, lakini nilikuwa ninamfahamu. Ana watoto wengine wako darasa la 5, wengine la 6 hawajabatizwa. Anabatiza pikipiki, abatizi watoto. Sasa unajua hiki kichwa kinachobatiza pikipiki hakibatiza watoto. Watoto kama majina ya ajabu ajabu. Tuendelee, muda usije ukafika. Jambo jingine, ushirikina. Ushirikina ni kizingiti kikubwa katika kukuza na kuimarisha jumuiya ndogo ndogo. Sasa mara nyingi watu huwa wanasema imani ya ushirikina, lakini mimi hilo huwa sipendi kulisema kwa sababu neno imani kwa maana ya imani ni neno zito na lenye maana. Ukitaka kujua maana ya imani, nenda katika waraka wa mtume, sio waraka wa mtume Paulo, nenda kwa waraka wa Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Mtume Paulo ametoa maana ya imani. Anasema imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyo. Kitu nakitarajia lakini una hakika nacho. Nilipokuwa seminari ndogo nilikuwa sijawa padre, lakini nina uhakika kwamba nikifanya moja mbili nitakuwa padre. Hiyo ni imani, nilikuwa ninauendea upadre kwa imani. Hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini jambo halionekani, huwezi kuliona, lakini kuna kitu kinabainisha. Mimi sijawahi kwenda Washington, lakini naamini kwamba Washington ipo, kwa sababu wanaona watu wanapanda ndege wanasema sijui wataenda mpaka sijui Dubai, kutoka Dubai wataenda Amsterdam, baadaye wataenda Marekani, wataenda Washington. Sasa watu wanazunguka zunguka hapa. Anaenda hivi anadanganya, anasema naenda Marekani, alafu anatoka, inapita miaka 10 anasema yuko Marekani. Kweli alienda au alijificha mahali fulani kwenye kichaka akanidanganya. Kwa hiyo ni bayana kwamba hata kama sijafika Washington, kwa hali hii ili jambo lipo. Mungu hatumuoni kwa macho, lakini tukiangalia nani aliumba hivi vitu vyote, nani anaviendesha, nani anavitunza, huyo ndiye Mungu. Na huwezi kukataa kwamba Mungu hayupo, kwa sababu anasema mara nyingi ukikataa kitu unakuwa unakikubali. Ukisema Mungu hayupo, kwanza kule kufikiri juu ya Mungu umeisha kitu ambacho hakipo hakifikiriki, sio? Kwa hiyo kule kufikiri kwamba kuna Mungu na ukasema Mungu hayupo, unakuwa umemweka, wala kuna kweli fulani unauamini. Waliosoma falsafa wanaweza wakajua hivyo. Sasa ushirikina hatupaswi kuita imani, Kwa sababu tukisha kuita imani, maana yake tunafanya kuwa kitu kwa halisi. Ni kitu tunakifanya, lakini sio imani. Maana kama ni imani, ni kitu ambacho kina uhakika fulani na tunakitarajia. Kwa hiyo kama mtu anaamini kwamba jino la nguruwe linaweza kalinda nyumba yake, maana yake ni kweli inaweza kailinda.
Yeye anasubiri tu jino la nguruwe mfu lilinde nyumba yake. Kwa hiyo ushirikina unashindwa hata kutoa maana yake, kwa sababu kila mara utakapoanza kueleza maana ya ushirikina utaongea juu ya imani katika mambo yasiyokuwa na kweli. Kwa hiyo nasema ni mambo ya kweli katika mambo yasiyokuwa na kweli. Kwa hiyo tuliite tu ushirikina, vitu ambavyo havina maelezo. Na unasema kwa Waafrika ushirikina ni asili yetu, kwa sababu mara nyingi hatutumii akili. Watumie sana akili zetu, na matokeo yake tunakuwa washirikina. Jambo hili limetokea, fulani ameniroga. Nimefanya nini? Fulani ameniroga. Kwa hiyo katika jumuiya tunakuwa na ugumu wa kufanya mambo ya jumuiya kwa sababu ya ushirikina. Wanachanganya kupaa na uchawi. Uchawi ni tofauti na kupaa. Kupaa ni usafiri. Unaweza ukaenda kwa pikipiki ukaroga, unaweza ukaenda kwa miguu ukaroga, unaweza ukaenda kwa ndege ukaroga. Sasa ndio sababu ninasema kwamba zile changamoto kwenye jumuiya zinaweza kusaidia kwenda mbele. Wale wanaopaa kama wapo kwenye jumuiya wanaweza kuwa msaada mkubwa kwa kuwapeleka wanajumuiya kwenye hija, kwa sababu wataona bila gharama za furaha. Sasa kitu ambacho kimewafanyia vizuri sana changamoto kwenye jumuiya, kwa sababu watu wengine hawachangamani kwa imani za ushirikina. Mwingine ana chumba, sasa watu wakija kusalia pale watamuuliza maswali au watagundua kitu fulani. Watu kwenye sebule hawajui tunguli wana nini. Sasa ukija sikia vibaya. Au huyo anasema mtoto wangu alikufa kwa sababu jirani yangu ndiye aliye mroga. Sasa unawaambia sasa watembeleane, anasema sasa ameshajua kwamba alimeniua. Sasa unaona. Kwa hiyo kinakuwa kikwazo. Kwa fulani siendi kwa sababu ni mchawi. Na mchawi hawaleti taarifa zake. Mtakatifu Yosefu kuna wachawi watatu. Olewa, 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 wanaleta taarifa. Huyu aache sakramenti kwa sababu binti yake amefanya nini? Ameolewa. Lakini mchawi kama yumo ni tatizo, ni changamoto, na yenyewe muilete kwa padre. Au mashamba yake yamefyekwa, au amechoma nyumba yake kwa sababu ya uchawi. Lakini tunarudi kule kule kwa nilo andalaro kwamba wivu. Wivu unamfanya mtu aonekane ni mchawi. Watu wakiona huyu mtu hawamwezi, wanasema ni mchawi, ni Freemason. Kimuuliza mtu hawezi kupa sababu, unabaki kusema ndio. Wanasikia watu wanapaa, wanaenda wanagonga kwenye makanisa, wanadondoka chini, akadondoka uje kushuhudia, hawakuiti, wanakuambia ilitokea, ilitokea. Kwa hiyo ile kutokea ilitokea, maana yake kuna kitu fulani. Na wakati mwingine yale mnayoongea, na hata kama yanagusa watu wengine, kama nilivyosema kwamba samahani, kama kuna mtu fulani yeye ndiye anakwenda kwanza kusema kule kwamba padre alikuwa anasema kwamba huyu aliwaruhusu waoe wanawake wanne nani bila hata sababu. Lakini vile vile kuna tatizo la shughuli tunazozifanya. Aina ya shughuli tunazozifanya na yenyewe ni changamoto katika jamii. Kwa mfano sisi kwetu kule tunakaa mpakani, sio? Sisi tunapakana na Uganda, jimbo la Bukoba, lakini kwa majimbo mengi kama Rulenge, Ngara, Rulenge, Kayanga wanapakana Uganda, Rwanda na Burundi na kadhalika. Sasa ninachotaka kusema, kuna jumuiya ambazo zinahamahama kama za wafugaji. Hata mimi kwenye parokia yangu inayosema hiyo kulikuwa na tatizo hilo. Unakuwa nakuta mtu anafuga yuko hapa na ng'ombe 2000 na mwingine yuko mbali. Kwa hiyo analeta watoto anawabatiza, alafu anaenda kwenye kufuga. Katekezi na nini inakuwa shida kumpatia. Kazi anayoifanya inamsukuma akose ule muda wa kuwa karibu. Kwa sababu ile jumuiya ndogo ndogo, maana yake kama Father alivyosema, tunategemea ziwe ni labda familia 15 zinazoishi ujiranini. Na kwa hiyo zinaweza zikafahamiana. Watu wanaweza wakafahamiana kwa majina na vile vile kwa nini, kitu gani unakifanya, na changamoto zako wataziona, na mnapozitatua Mnashirikiana kuzitatua katika nyanja zote za utu, uchumi, siasa, dini, imani na hata mazingira. Siku hizi swala la mazingira ni muhimu sana katika maisha yetu. Zamani tulizoea watu kuchoma mbuga, kufanya nini, na mtu anafanya kitu kama namna hiyo anaona hakuna shida. Kwetu sisi nimesema tamaduni zetu au kufikiri kwetu kule kuna majani mengi, na mara nyingi wakati wa kiangazi kama huu anachomaga mbuga. Sasa mtu anaweza akachoma moto ukatoka Bukoba mjini mpaka mpakani kwa Uganda. Hapa anajidai anasema mkono wangu huu ukianzisha moto.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.